Everybody, habari za mida hii. Leo nataka kuongelea kuhusiana na issue za oil ya magari, oil za magari na intervals za kubadilisha hizi oil. Sasa kuna aina mbalimbali za oil na makampuni mbalimbali ambayo yanatengeneza hizi oil. Sasa wakati wa kununua oil kuna vitu vya kuzingatia. Kuna oil ambazo ni full synthetic na kuna oil ambazo ni semi synthetic na kuna oil ambazo ni mineral oil, hizi ambazo ni non synthetic oil. Oil ambayo ni full synthetic utakuta kabisa kwenye karatasi yake pale kwenye baada brand name utakuta imekuandikia kwamba hii oil ni full synthetic au hii oil sio, ni semi synthetic au ni purely mineral oil. Sasa hizi oil zipo ambazo zinatumika kwenye gari ambazo ni za diesel na oil ambazo zinatumika kwenye magari ya petroli. Na katika hizi oil hizi ziko na viscosity rating mbalimbali. Unapoona oil imeandikwa 5W30, kuna sijui 5W40, kuna oil inakuta imeandikwa 10W40, kuna 5W30, kuna 20W50. Sasa hizi oil zile namba zina maana yake na wapi zinatakiwa zitumike zile namba. Sasa ile namba ya mwanzo ile labda let's say 5W30, ile namba inayoanza then inafuata W, maana yake ile ni uzito wa oili wakati wa baridi, na kwamba ni hii oili hata wakati wa baridi ni kwamba inaweza wakati wa kuwasha engine ikapanda juu kwenye oil, kwenye hizi camshaft za engine bila shida. So kadili oil inavyozidi kuwa na namba kubwa ya mwanzoni, maana yake ni kwamba hii oil inaweza ikafanya vizuri kuanzia temperature kadhaa mpaka temperature labda kadhaa. So we are talking about the minimum temperature the oil can operate properly during the car start. Ile W maana yake ni winter. So ukikuta gari nini oil imeandikwa 0W20, maana yake hii oil kama gari imekaa kwenye eneo la baridi, ina maana hii oil haitokuwa ni nzito kupanda kwenye parts za engine juu, hata ambapo temperature ya hilo eneo ni la baridi mpaka degree 0 centigrade. Ukikuta 5W30, maana yake ile oil haitoleta shida kwenye gari hata kama itakuwa kwenye mazingira, yaani kwamba oil haitoshindwa kupanda juu ya engine kwenye joto la kuanzia degree centigrade 5 na kuendelea, lakini temperature below 5 degree centigrade, maana yake ile oil itaganda hivyo na kupata shida kupanda juu kwenye engine pale pindi unapokuwa umewasha engine, hivyo na kupelekea engine kuharibika pale asubuhi unapokuwa au wakati engine imepaki muda mrefu na unapoiwasha mpaka pale engine itakapochemka ndipo oil itakuwa nyepesi na kuanza kuruhusu kuzunguka sehemu mbalimbali. Sasa hapa Tanzania kuna gari zinakuja, unakuta kwenye oil pan, I mean kwenye oil cap ile wamekuandikia labda probably use 5W30. Of course ni gari nyingi zinakuja na oil rating hizo. Ni kwa ajili ya kuruhusu VVTi sensor ifanye kazi au VVTi valve ifanye kazi, na ili wakati wa kuwasha gari muda ambapo gari imepaki muda mrefu, basi oil iwahi kupanda juu. Sasa hizi oil matumizi yake unatakiwa uzingatie, unainunua katika mazingira ya joto la kiasi gani kwenye nchi uliopo. Kwa kesi ya Tanzania, labda Dar es Salaam, ambapo temperature huwa inakuwa labda mpaka degree centigrade 30, yaani gari haijaoperate au nini, lakini ile surrounding temperature au ambient temperature inakuta labda unakuta ni degree centigrade 30.
Sasa unakuta mtu anaenda kununua oil ambayo imeandikwa 5W30. Okay, fine, oil ni multi-grade kwamba it can do better kwenye mazingira ambayo oil ina, I mean temperature ya mazingira na range kuanzia 5 degree centigrade to 30 degree centigrade. Kwenye mazingira ya kama Tanzania ukitumia oil ambayo ni let's say ni 15W40, tena kama ni full synthetic, that is highly recommended. Na kwa wale ambao wana prefer kutumia mineral oil ambao labda let's say ni hizi labda zimeandikwa 20W 50, it is not bad so long as kwa sababu ni mazingira ya Tanzania. Lakini unatakiwa ujue sasa, unapotumia oil ambayo ni full synthetic na unapotumia oil ya kawaida ambayo ni mineral oil, mineral oil inawahi kuchoka inapokuwa exposed to high temperature. Sasa mazingira ya Tanzania hapa temperature ni kubwa sana, especially watu wanaokaa Dar es Salaam, let's say ambao ni coastal area, the temperature is too high. Kwa hiyo ukikaa na ile oil, of course baada ya kutembea labda kama kilomita let's say 2000, 3000, utaona ile oil imeanza kubadilika. Sasa itapotokea kwamba unachukua muda mrefu kuibadilisha ile oil, let's say unatumia oil za minerals, mineral oils, maana yake itaanza kutengeneza carbon kwenye injini yako, which is something which is very bad. Mfano mtu mzuri ni kwamba unapofungua ile oil cap yako, ule mfuniko wa kuingizia oil kwenye gari yako, kwenye injini yako, ukichungulia ndani ukaona vyuma labda vinakuwa ni vyeusi, maana yake hiyo injini yako ina carbon nyingi, kwa sababu unatakiwa ukifungua ile cap ya ile cap ya oil kwenye injini yako, unatakiwa ile nini cast iron ya injini yako ione, au kama inategemea injini na aluminium au ni chuma au nini, lakini uione ile yenyewe ile chuma. Ukiona you don't see anything, you just see something black, maana yake it is an indication kwamba your engine, it has too much carbons inside. So that eventually with the time itakuletea shida. Ndio wewe unashangaa sasa zile matundu ambazo zinatakiwa zi scrap oil irudi kwenye sump, unakuta zimeshaziba kwa sababu ya carbons ambazo zinakuwa zimeshatengenezwa na oil unaochelewa kuibadilisha kwenye engine yako. Hivyo inaweza ikapelekea pia gari kuanza kuwa na tatizo la kula oil. Unashangaa oil ikifika kilomita 3000 ukienda kutoa au ukipima na dipstick unakuta oil almost like half ya oil uliokuwa umeweka imeshalika. So that is not a good indication. Ingawaje that can be also contributed to so many other factors kama piston ring wearing and so many other things, lakini ndio hivyo. So kwa wale ambao wanatumia full synthetic oil, at least that can even kwa mazingira ya Tanzania, of course kuna watu wanakuambia unaweza kaenda up to 10,000 kilometers. Avoid those people who are telling you those stories, kwa sababu they will even cause your engine to fail prematurely. Huwezi ukawa na unaweza tumia hiyo oil ya unasema kwamba okay fine, just because you are using 5W30, I mean 5W30 which is full synthetic, then useme kwamba sasa unakaa nayo kwa kilomita 10,000. Kwanza kwa gari nyingi za Kitanzania utakuta hiyo oil kwanza imeshaisha, unasagasaga vyuma. Lakini mbili, we are only counting the kilometers ambazo gari zinatembea. Hatunasahau kwamba ule muda ambao labda gari iko idle inaunguruma tu, haitembei sehemu yoyote. That also it is also causing the breaking down of oil. Kwa sababu kwa mfano kwa watu wa Dar es Salaam unakuta mtu anaspend muda mwingi kwenye foleni, engine inaunguruma, anataka ale kiyoyozi. Sasa ile hali maana yake ni kwamba ile oil at that moment pia inafanya kazi, it is also providing the lubrication even the moment when the car is at stand still. Kwa hiyo not because the car is at standing still then ndio usihesabu huo muda ambao gari pia inaunguruma tu bila kutembea, you only count kilometers. My friends, you'll be ruining the life of your engine. Jitahidi sana kubadilisha oil as much as possible within a few kilometers. Let's say ni kila baada ya kilomita 3000 Au 4,000 kama unatumia full synthetic oil. Rather than that, fundi asikudanganye wala nini kwamba sasa hii inakaa kilomita 5,000, sijui 10,000, sijui 20,000. Kwa wale wanaokaa mkoani at least inakuwa ni vizuri, lakini kwa wale wanaokaa zile coastal areas, let's say Dar es Salaam, sijui Tanga, labda Zanzibari, Lindi, Mtwara, those areas are super hot and too humid. Kwa hiyo mazingira ambapo sasa unakuta ile oil inakuwa subject to high temperature frequently, hiyo kitu inakuwa inasababisha oili kuchoka haraka. Kumbuka, the more the big number, the thick the oil is. Kwa hiyo kadiri oil inavyozidi kuwa nyepesi ndivyo pia inavyozidi kuwahi kuwa very thin pia wakati inapokuwa subject to high temperature. Kumbuka oil usinyaa, ndio ile unashangaa unaingiza oil unaweka kwenye gari kuja kuitoa inakuwa kama vile maji. Ile oil usinyaa. Kwa hiyo pia kwenye mazingira ambapo kuna high temperature, ukiweka hizi oil ambayo ni 5W30 let's say, unakuta by already ziko ni very thin. Kwa hiyo ukiiweka kwenye gari alafu uka extend interval ya kufanya servicing kwa kujidanganya kwamba okay fine, you are having a full synthetic oil in your car engine, my friend, get prepared for the premature failure of your good engine. Lakini kwa wale watu ambao pia wanatumia hizi 5W, I mean labda let's say 20W50, zile ile ni pure mineral oil. Ile nayo inakaa muda mrefu kwa sababu ni very thick, kwa hiyo it provide maximum protection kwa moving parts ndani ya engine yako even during the high temperatures. Lakini nayo kwa sababu haina additives nyingi za kuifanya iwe resilient to temperature for long time. Kwa hiyo you better prefer changing it within kilomita 3,000 labda mpaka 3,500 hapa. Rather than that, my dear, consider changing your car au your oil engine frequently. Asanteni sana.